Ukafunuliwa ule mwili wa marehemu. Kwa kweli inasikitisha sana. Kwanza niliona kwenye shingo hapa kumetobolewa, utafikiri kama kuna ncha fulani ya kama ya kisu. Na mwili huo, kilichotushangaza zaidi, haukuwa na damu.
Mwana wa mwana wa tata mawe, mwana wa mwana wa tata.
Ni vilio na simanzi vikitawala nyumbani kwa mwenyekiti wa mtaa wa Umkituli uliopo kata ya Kibeta ndani ya manispaa ya Bukoba, ambapo asubuhi ya leo Conchesta Gervas ambaye alikuwa mke wa mwenyekiti wa mtaa huo amekutwa ameuawa kwa kuchomwa shingoni.
Kwa majina naitwa Felix Franci, ama majina mengine jina maarufu nafahamika hapa mtaani Nsiso. Ndio. Hapa mtaani kwetu kumetokea tukio. Ni kwamba ilikuwa kama saa 12 ya asubuhi, nikawa nimepata taarifa kupitia kwa majirani zangu ambao hawa majirani wana uhusiano na mwenyekiti ambaye mke wa mwenyekiti ndiye tumekuta amekufa. Kwa hiyo nilipopata taarifa basi tukafahamishana na majirani wengine, basi tukawa tumewahi haraka sana, tukaamka tukaja hapa, tumekimbia mbio mbio. Kufika hapa ni kweli lile tulioambiwa na ambao wana uhusiano nao, ambao wana uhusiano na huyo mke wa mume wa mwenyekiti ambaye anaitwa Gervas Nyomo. Basi tukakuta mke wake amelala hapo tayari ameshafariki, na tukaanza kujiuliza hivi imetokea tokeaje, kutoka kwa sababu kutoka pale tulipokuta marehemu amelala ni mita chache tu, kama mita kama 20, haizidi ndani ya mita 20. Tukajiuliza mpaka mtu anakufa imekuwa kuwaje? Kuona mtu amekufa alafu hata na yeye hakuweza kusikia kwa maelezo yake jinsi tulivyomuuliza. Akasema hata na mimi nilikuwa nimelala, kuamka tu asubuhi basi nikakuta mke amelala hapo, mke wangu. Basi baadaye tukakaa, ndo baadaye vyombo vya vyombo kwa maana jeshi la polisi wakafika eneo la tukio. Walivyofika tu basi wakaanza uchunguzi wao. Walivyoanza uchunguzi, baada ya hapo na sisi tukashuhudia kilichotokea, ukafunuliwa ule mwili wa marehemu. Kwa kweli inasikitisha sana. Kwanza niliona kwenye shingo hapa kumetobolewa, utafikiri kama kuna ncha fulani ya kama ya kisu. Na mwili huo, kilichotushangaza zaidi, haukuwa na damu. Yaani niliona kwenye mkono ndio kulionekana kama kuna damu kidogo kidogo na zenyewe zimekauka. Basi na yenyewe katutia wasiwasi kwamba hivi mtu mpaka anapigwa kisu, nguo hazina damu, hii imekuwa kuwaje? Basi kwa tunaulizana ulizana. Mwisho wa siku polisi wakafanya utaalamu wao, walikuwa na wataalamu wao, wao ndio wanaojua. Kwa kweli sisi hapa mtaani kwetu hapa Umkituli, marehemu alikuwa ni mtu ambaye ni jirani mwema, ana tabia nzuri, hatukuwahi kuwa na shida naye, hakuwahi labda kusema kwamba labda amegombana na mtu fulani. Nakumbuka mwaka jana huyu marehemu alikuwa kwenye kikundi changu cha vikoba. Kwa hiyo nilikuwa ninamfahamu ambaye alikuwa na shida yoyote ile, tulikuwa naishi naye vizuri. Hata na wiki ile ya ndani kuna sehemu tulikutana tunasalimiana vizuri. Yani alikuwa ni mtu wa watu, yani hakuwa na shida yoyote ile. Ndio maana unaona hili tukio limewakusanya watu wengi. Hata mpaka sasa hivi unaona, mpaka sasa hivi bado tupo kwenye tukio. Tumeumia sana na tumesikitika, na hatukujua zaidi kwamba kilichotokea ni nini na nini kilichosababisha kifo. Yani mpaka sasa hivi tumepata sintofahamu kwa kweli. Marehemu Conchesta ninavyomkadiria alikuwa kwenye kati ya miaka 28 ama 30, kwa sababu ana watoto watatu. Watoto watatu. Kwa hiyo ni mama ambaye alikuwa anaanza kujitafuta, anaanza kulea familia yake. Tuseme kwamba ameacha pengo kubwa. Hata na hao watoto sijui watakuwa ni wanani, kwa sababu hatujaelewa mpaka polisi wanatoka hapa. Tumeona amebebwa hata na mume wake na baadhi ya watu tuliokuwa tunaona wanaitwa wanawekwa chini ya ulinzi. Kwa hiyo hatujaelewa mpaka sasa hivi tuna sintofahamu kwa kweli.